Mwandishi
Aliyemleta Mayele Yanga hana dhambi.
Yanga oye! Samia Suluhu Hassan oye! Michezo oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Temeke, Katibu Mkuu Wizara ya Habari inayoshughulika utamaduni sana, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ndugu Rais wa TFF, Mwenyekiti wa KMC, Mkurugenzi wa Kinondoni na wana michezo wenzangu, habari ya jioni. Mambo. Kwanza natoa shukrani kubwa, shukrani kwa viongozi wa Yanga kunialika, lakini washukuru viongozi wa Yanga na KMC kuona umuhimu wa kuitumia mechi yao ya leo pia kuweka kumbukumbu ya mafanikio yaliyopatikana katika eneo la michezo chini ya uongozi wa rais wetu wa awamu ya sita, Rais Samia Suluhu Hassan. Katika mwaka mmoja huu yako mafanikio yanayoonekana. Ni mwaka huu ndipo timu yetu ya wanawake Twiga Stars iliposhinda kombe la COSAFA. Ni mwaka huu vijana wa Tanzania wa under 17 waliposhinda kombe la CECAFA. Wanawake vijana under 17 wanawania kufuzu kushiriki kombe la dunia la under 17 wanawake India mwakani. Wamefanya vizuri mechi ya kwanza, na tuendelee kuwaombea wafanye vizuri mechi zao zote na hatimaye waweze kufuzu. Sasa Rais Karia, bado timu yetu ya Taifa Stars tunayoipenda sana mpaka sasa haijaweza kutufurahisha. Jamani, kuna nini?
Kuna jambo.
Chini mjiulize, mjitafakari ili tuone tutafanyaje ili Taifa Stars nayo ifuzu. Na michezo wote, na mimi ni mmoja wa wapenzi wa michezo, nilikuwa mwana michezo zamani, sasa tena umri umepita. Kutoa shukrani za dhati kabisa kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Serikali ina mipango madhubuti ya kuendeleza michezo nchini. Nimekuwa namuuliza katibu mkuu hapa, Hivi kuna nini kwenye chungu hicho kinachotokota ili tujenge matumaini kwa Watanzania? Nimeambiwa yafuatayo, nataka niyasome. La kwanza, nimeambiwa serikali imekamilisha mapitio ya mkakati wa taifa wa utekelezaji ya maendeleo ya michezo nchini. Maadamu mmekamilisha mapitio, matumaini yetu ni kwamba mtayatekeleza kwa ukamilifu yale ambayo mmeyakusudia kufanya ili tupate mafanikio zaidi. Tuna sisi kufurahi jamani, tunapofurahi wenzetu wa Senegal, wa Egypt, wa Cameroon, wa Ghana na kwingineko. Pili, tumeambiwa serikali imeanzisha chanzo kipya cha fedha kwa ajili ya kuendeleza michezo nchini. Katika ile michezo ya kubashiri, yani betting games, serikali pale inachukua 5% ya mapato, na fedha hizo zinakusudiwa zitumike kwa ajili ya kukarabati miundombinu ya viwanja, kulea timu za taifa, kusomesha wataalamu wetu wa michezo katika ngazi za juu. Nimeambiwa jambo la tatu, serikali iliandaa tamasha maalum la michezo la wanawake, Tanzanite Women Sports, na mashindano ya Taifa Cup ambayo ni hatua muhimu katika kuhamasisha wanawake kushiriki katika tasnia ya michezo. Na jitihada hizi za kuhamasisha wanawake kushiriki kwenye michezo, matunda yake tumekushaanza kuyaona. Wachezaji wetu wanawake wameanza sasa kununuliwa na timu za Ulaya, ingizwa huko Ulaya. Hiyo ni hatua inaonyesha kwamba jitihada zinazaa matunda. Jambo la nne, nimeambiwa serikali imekamilisha ukarabati wa uwanja wa ndani wa Benjamin Mkapa na kuanzisha jimu ya kisasa. Na ule uwanja wa Benjamin Mkapa wa ndani mimi unanihusu sana, maana pale ndio tunapocheza basketball. Mie kwa mchezo ni mchezaji wa basketball. Uwanja ule kukamilika, kukarabatiwa, kuwekwa kwenye viwango vya kimataifa, mimi na jambo la faraja, nalipokea vizuri, naipongeza sana serikali, naishukuru. Lakini utatumika kwa basketball, kwa netball, volleyball, handball, wushu, mchezo ya ngumi, karate, taekwondo, judo. Lakini kwa sababu umeshavutia sasa vyama vya kimataifa vya michezo hii kuleta mashindano Tanzania, na hiyo itatunufaisha sana. Jambo la tano nililoambiwa ambao serikali ya awamu ya sita imefanya kwa ajili ya kuendeleza michezo ni kuondoa tozo ya ongezeko la thamani VAT kwa waingizaji wa nyasi bandia. Sasa nyasi bandia ni muhimu kwa maendeleo ya michezo. Naipongeza serikali na kuishukuru kwa niaba yenu. Jambo la sita, nimeambiwa serikali imeendelea na maandalizi ya ujenzi wa miundombinu ya michezo, ambapo maandalizi ya ujenzi wa uwanja wa ndani wa michezo Dodoma na viwanja vya mapumziko na sports recreation katika mikoa ya Dodoma, Geita na Dar es Salaam ipo katika hatua mbalimbali. Na kubwa sana la mwisho, Ni kwamba serikali imeamua kuteua shule maalum 56 nchini ziwe ni shule za michezo.
Tuambie shoga.
Shule hizi kuibua vipaji kwa watoto, kuwaendeleza na hivyo kulihakikishia taifa wachezaji wa uhakika katika miaka ijayo. Ndugu zangu, kwa mipango hiyo yote ni hakika kwamba Rais Samia Suluhu Hassan ameupiga mwingi. Tuendelee kumwombea afanye makubwa zaidi ya haya. Baada ya kusema hayo, nirudie kuwashukuru waliotualika, walioandaa shughuli hii. Mcheza kwao hutunzwa. Hili mlilolifanya linastahili kufanyiwa rais wetu. Asanteni sana, nawatakia mchezo mwema.